Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Moja ya mada zitakazoangaziwa wakati wa mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni uwekezaji katika changamoto za kibinadamu hasa kwenye migogoro. Sudani Kusini ni zipi?
Hasa Sudan Kusini, shida ambayo ni kubwa sana ni ile ya chakula. Kuna watu ambao bado mpaka sasa wanaenda vitandani kulala ama wanaamka asubuhi kutojua kuwa watakula nini.
Katika Jifunze Kiswahili, mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Hiyo ni methali tutakayofafanuliwa hii leo. Ni Alhamisi ya tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikiangazia changamoto za kibinadamu Sudani Kusini na jinsi shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini humo linavyohaha kuzitatua. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Bosco Cosmas.
Licha ya kuongezeka kwa majanga duniani kuanzia umaskini hadi dharura ya tabia nchi, Umoja wa Mataifa umesalia na azma yake ya kusongesha amani, maendeleo endelevu na kupunguza machungu yanayowapata binadamu, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ripoti yake ya utendaji wa Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo jijini New York, Marekani, kabla ya kuanza kwa mjadala mkuu wa mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79. Guterres amesisitiza jitihada za shirika za kuendelea kutatua changamoto kubwa, huku akipongeza mnepo wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa waliojitolea kusaidia kuleta matumaini na kufikisha misaada kwa wahitaji licha ya mazingira magumu ya kazi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS hii leo limetoa ripoti yake huko Geneva, Uswisi, ikionyesha kuwa mzigo wa madeni unaokabili nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara unasababisha zibakie na fedha kidogo kugharamia huduma za afya pamoja na huduma muhimu zaidi dhidi ya virusi vya ukimwi VVU. Idadi kubwa ya watu wanaoishi na VVU duniani wapo eneo hilo, lakini mzigo wa madeni unarudisha nyuma maendeleo yaliyopatikana ya kutokomeza ukimwi ifikapo 2030. Na ninamalizia na suala hilo hilo la ukimwi ambapo UNAIDS inasema vijana wawili wanaoishi na virusi vya ukimwi na pia wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, Ibano Monde Ngema kutoka Afrika Kusini na Cherop Limo kutoka Kenya, wako njiani kuja New York, Marekani kushiriki UNGA 79 na mkutano wa zama zijazo kwa lengo la kusihi viongozi wa dunia kushirikiana na vijana katika kutokomeza ukimwi. Mwisho muhtasari wa habari.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni Jifunze Kiswahili. Mtaalamu wetu ni Dr. Josephat Gitonga, atafafanua maana ya methali mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu vile vile kupitia katika news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79 unajongea, ambapo viongozi wa dunia watakusanyika kuanzia Jumanne ijayo kumulika mada mbalimbali muhimu katika kusongesha ajenda za Umoja wa Mataifa. Moja ya mada hizo ni uwekezaji katika kutatua changamoto kubwa za kibinadamu. Nchini Sudani Kusini, ni zipi changamoto kubwa za kibinadamu na mashirika ya Umoja wa Mataifa yanafanya nini kuzitatua? Flora Nducha wa idhaa hii amezungumza na mwakilishi wa moja ya mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo. Kwako Flora.
Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili Bwana Meshack Malo, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Sudan Kusini. Sasa moja ya ajenda kubwa ambayo itaangaziwa ni uwekezaji katika kutatua changamoto kubwa zinazoikabili dunia. Nchini Sudani Kusini, taifa changa zaidi barani Afrika, nini changamoto kubwa za kibinadamu zinazoikabili Sudani Kusini?
Hasa Sudan Kusini, shida ambayo ni kubwa sana ni ile ya chakula. Kuna watu ambao bado mpaka sasa wanaenda vitandani kulala ama wanaamka asubuhi kutojua kuwa watakula nini. Kwa hivyo Sudan Kusini ni nchi ambayo sasa inajaribu sana kujimudu katika hali ya chakula, na ya pili ni hali ya afya. Haya mambo mawili yanakaribiana sana, na Sudan Kusini ina matatizo haya.
Sasa nyie kama shirika la chakula na kilimo FAO, ambayo chakula ndio msingi wenu, mnafanya nini ili kuweza kusaidia taifa hilo kutatua changamoto hizi?
Hasa Bi Flora, Sudan Kusini shida yake ya chakula ni kwa sababu ya vita ambavyo vimekuwa pale katika nchi hii. Kwa hivyo hali ya amani ni kitu cha muhimu sana. Tumeona kwa mwaka uliopita wale wanasiasa walipokuja pamoja, hali ya chakula imeweza ikaongezeka. Kwa hivyo watu wanarudi nyumbani, watu wana masaa, na sisi kama shirika la chakula tunawapa zile seeds na tools ili kuwawezesha kuwa wapande.
Mnawapa mbegu pamoja na vitendea kazi.
Safi kabisa. Na pia Sudan Kusini ina samaki. Kwa kweli tunasema kuwa kuna nchi mbili ambazo samaki zinakufa kwa sababu ya kuzeeka, na unapata kuwa Sudan Kusini ni moja ya zile mataifa katika Afrika ambao samaki. Kwa hivyo hali ya kuweka ile samaki ili iweze kukaa ndio shida, kwa sababu samaki ni mnyama ambaye pia amejimudu sana, ukimtoa majini ataharibika kwa upesi. Kwa hivyo pia Sudan Kusini kuna wanyama ambao kama ng'ombe na mbuzi. Shirika letu linafanya kazi sana kwa hali ya afya ya wale wanyama.
Sasa mnawashirikisha vipi hao wananchi wenyewe wa Sudani Kusini ili mshirikiane pamoja kutatua changamoto hizi zinazowakabili? Kwa sababu umetaja hapo miradi karibu mbalimbali mnayoifanya.
Kwanza cha muhimu kwanza itakuwa serikali, kwa sababu serikali itahakikisha kuwa hali ya usalama, kwa sababu kina mama na watoto wao wanaogopa hali ya usalama, unapata wako nyumbani kwa sababu hawawezi wakaenda mashambani. Sasa kwanza tunashirikiana sana na serikali ili tuweze kuangalia kwa hali ya usalama huko. Ya pili, kina mama ambao kwa kweli ndio wale ambao wanafanya kazi sana. Vijana tunajaribu kuwaambia na kuwahisi kuwa wasaidie kina mama katika hali ya ukulima, kwa sababu vijana sasa ndio wengi, na kwa sasa wanasema kuwa ukulima sio dhana ambayo wanaita sexy, si ya kuvutia sana,
Kwa hiyo wanakimbia huo ukulima.
wanakimbia kabisa. Sasa ile ni matatizo ambayo shirika letu linao sana, kwa sababu ukulima ni ile hali tu ya ukulima, lazima ufanye kazi katika rutuba, uweke kitu ili uweze ukapata. Na vijana wa sasa wanataka mambo ya haraka haraka, ile ambayo wanaita fast food. Kila kitu wanataka kwa haraka, na mimea haiwezi ikawa namna hiyo.
Nini unafikiri sasa kifanyike ili hizo changamoto zote ulizozitaja zisiwe ni mzigo wa maisha wa muda mrefu, yaani kuwe na suluhu ya muda mrefu ya kuzitatua hizi changamoto?
Kwa kweli Sudan Kusini ni 4% pekee ya nchi ambayo sasa wanapalilia, na hawapalilii. Wakifika asilimia hata 10 wataweza kuwa na chakula ambacho kitaweza hata kufika DaresSalaam, Nairobi na Kampala. Kwa hivyo hali ya amani, na ndiposa kama Umoja wa Kimataifa pia tunaunga mkono ule unaitwa Tumaini Initiative, ambao tunaamini kuwa utaleta tumaini katika ile nchi ambao Mheshimiwa Rais Ruto anasaidia, Kenya inasaidia. Sasa ile amani itakuwa ya muhimu sana. Tuna uhakika kama shirika kuwa na Umoja wa Kimataifa kuwa Sudan Kusini ukiwa na amani, haitakuwa kwenye ile biashara ya food aid. Sudan Kusini kwa haina sababu kabisa kuwa kwenye ile biashara.
Nakushukuru sana Bwana Malo, asante sana na kila la heri Sudani Kusini.
Asante sana Flora.
Asante.
Asante.
Shukran sana Meshak Malo na Flora Nducha kwa mahojiano hayo, na kila la heri FAO katika kufanikisha azma yenu Sudani Kusini. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia maana ya methali mke ni nguo, mgomba ni kupalilia.
Methali hii ina maana kwamba mwanamke anayeonekana kuwa mrembo huwa amerembeshwa kwa mavazi stahilifu na ya kuvutia na ya bei inayostahilika. Vivyo hivyo, ili mgomba unawili na kuzalisha ndizi za kutamanika, ni sharti upaliliwe, ukingwe kutokana na maradhi na hata vimelea. Vivyo hivyo, ni lazima mke atunzwe na apaliliwe, awekwe vyema, alishwe vyema na apendwe ili aonekane kuwa mwanamke stahilifu. Ni funzo linalotuonesha kwamba hakuna jambo nzuri lisilogharamikiwa. Ukitaka vitu vizuri, sharti ugharamike. Ukiona wanang'ara, wamepambwa.
Hakika mke ni nguo. Shukran sana Dr. Josephat Gitonga. Basi nami sina la ziada, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.